Kuona maelfu ya Watanzania wanatembelea maonyesho ya biashara ya kimataifa hasa banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Hongereni sana, makofi mengi sana. Kwa taarifa nilizopata tangu kuanza kwa maonyesho haya, banda la Wizara Maliasili na Utalii kwa kweli limekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni, na hii ni kutokana na banda hilo kukutanisha kwanza taasisi mbalimbali zilizopo nchini zilizo chini ya Wizara Maliasili na Utalii. Kwa hiyo tangu kuanza kwa maonyesho haya niseme kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikifanya matukio mbalimbali ili kunogesha maonyesho haya, ambapo leo tumeamua kufanya tukio hili la siku ya Ngorongoro ama Ngorongoro Day. Mwambie jirani yako leo ni siku ya Ngorongoro. Leo ni siku ya Ngorongoro. Na tumefanya hivi ili kuendelea kuhamasisha Watanzania na wageni kuendelea kutembelea hifadhi yetu hii ambapo inapatikana katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Na niwapongeze sana Watanzania. Sasa hivi Watanzania wanaotembelea hifadhi zetu ni wengi kuliko hata watalii wa nje. Hii ni hatua kubwa sana. Kukiwa na sikukuu ya Idi, kukiwa na Krismasi, Pasaka, Sabasaba, Maulidi, sikukuu zote hizi Watanzania wanatoka na familia zao, wanatoka na vikundi vya kwaya, wanatoka trip za maofisini, wanaenda kutembelea hifadhi. Na Mheshimiwa Rais ametuwekea reli ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi. Hii reli inaishia Dodoma, I mean inaishia Morogoro. Kutoka pale watu wanachukua usafiri kwenda Mikumi National Park. Hapo vipi? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka miundombinu, hususan miundombinu ya reli, ambapo reli sasa inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ikifika Morogoro watu wanachukua usafiri wa basi kwenda Mikumi National Park. Hivi sasa hifadhi ya Mikumi imekuwa ikipata wageni wengi, lakini hii yote imechangiwa na uwepo wa reli ya SGR. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, niseme kwamba kwa namna ya pekee naendelea kuwapongeza viongozi wa Ngorongoro kwa kuweza kuandaa tukio hili katika kipindi hiki cha msimu wa Sabasaba, kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day. Jambo hili ni zuri, kwani kwa kiasi kikubwa kwa kweli linasaidia kutangaza utalii wetu wa ndani, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye rais alituonyesha ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Pia Mheshimiwa Rais alituonyesha kwa mfano filamu ya Amazing Tanzania, akiiambia dunia karibuni Tanzania muone vivutio. Nasi tunaunga mkono kwa kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day, siku ya leo hapa katika viwanja vya Sabasaba. Niseme kwamba kupitia filamu hizo mbili, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro pia imekuwa kinara katika ukusanyaji wa mapato pamoja na ongezeko la idadi ya watalii. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha ulioishia 2025, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 269.9. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, kiwango hiki ni kikubwa cha mapato kilichokusanywa na mamlaka yetu, na inaashiria wazi kuwa juhudi za kutangaza utalii zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni lazima sisi kama wizara na taasisi zake tuziunge mkono kwa kutumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na nje ya nchi ili kila mwaka idadi ya watalii na mapato iweze kuongezeka. Hivi sasa watalii ambao wanatembelea nchi yetu ni zaidi ya milioni 5. Lakini kwenye ilani tumesema kwamba sasa tutakwenda kufikisha sio chini ya milioni 8, na uwezo huo tunao kwa kushirikiana sote kwa pamoja. Hivyo sisi Watanzania tuendelee kuwa mabalozi wa utalii, tukiwa maeneo mbalimbali tuelezee uzuri wa nchi yetu.
Tuelezee uzuri wa vivutio vyetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kuwashukuru sana Watanzania na wadau wote wa sekta ya utalii kwa kutuunga mkono Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutembelea kwa kiasi kikubwa kabisa katika banda letu. Nitoe wito kwa Watanzania wasiishie tu kutembelea katika viwanja hivi, bali tunawakaribisha katika hifadhi zetu nyingi zilizopo nchini ili kuweza kufanya utalii wa ndani. Na niwaambie siri moja, katika kila mkoa tuna mikoa isiyopungua 26 na kule Zanzibar, lakini katika kila mkoa ndani ya Tanzania unakuta karibia na huo mkoa kuna hifadhi. Hakuna mkoa unayopita miwili mitatu hukutani na hifadhi. Hata kama sio hifadhi, kuna maeneo mengi, aidha utakuta national park au utakuta maeneo ya misitu ya asili ya TFS, au utakuta eneo la TAWA, au utakuta maeneo mengi kabisa ambayo tumeyahifadhi. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kutembelea, muweze kujionea, muweze kujifunza, tufanye picnic. Lazima tuwe tunatembelea katika haya maeneo ya hifadhi. Huku unachapa kazi, ukipata muda na familia na ndugu na jamaa na marafiki, tunaenda kutembelea maeneo haya ya hifadhi. Utalii oye! Tumerithishwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kutembelea maeneo yetu, nanyi mtakuwa mnaunga mkono kwa kiasi kikubwa kabisa jitihada za rais wetu mpendwa za kutangaza utalii, lakini pia kukuza pato la utalii. Hivyo tunawakaribisha mtembelee maeneo mbalimbali yakiwemo Ngorongoro, Mikumi, Serengeti, Mlima Kilimanjaro na maeneo mengi ambayo nimesema yako jirani na mikoa yetu. Utalii oye!
Nipende kuipongeza Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kuandaa siku hii muhimu na kuendelea kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho haya makubwa ambayo ni jukwaa muhimu la kutangaza utalii, bidhaa, huduma za ndani na nje ya nchi pamoja na wadau mbalimbali kuwapa fursa katika banda. Na pongezi hizi pia ziende kwa Wizara Maliasili na Utalii kuwapa fursa wadau mbalimbali ambao wanachangia mnyororo wa thamani. Hamkuwawacha nyuma, tumetembea tumewaona pale wapo na wao mnawapa zile fursa ambazo mpo nazo, na wapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maonyesho yetu ya mwaka huu ni maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba, fahari ya Tanzania. TanTrade tunaona fahari kwa kufanya kazi kwa karibu sana na wadau wa tasnia ya utalii nchini katika ukuzaji wa biashara na kufanikisha ukuaji wa uchumi. Leo tunaadhimisha siku ya hifadhi ya Ngorongoro ikiwa ni mara ya kwanza kuadhimisha katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam hadi kufikia tarehe 11 Julai kwenye banda la maliasili. Ni miongoni mwa banda ambalo linaongoza kuvutia watembeleaji wa maonyesho haya. Wizara yako Mheshimiwa imekuwa ndio kichocheo kikubwa cha kuyafanya maonyesho haya yawe live. Jumla ya watembeleaji 659,904 hao tu walitembelea ndani ya banda lako, lakini ni jana tu mwisho data hizo, tuna data za leo, tuna data za kesho. Hali hii inaonyesha jinsi gani sekta ya uhifadhi ilivyokuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wa Tanzania na watembeleaji wengi ni Watanzania. Aidha, lengo la siku hii ni kutoa uelewa na kuhamasisha washiriki wa maonyesho haya kutambua umuhimu wa hifadhi ya Ngorongoro kwa maisha yetu ya sasa na baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, hifadhi ya Ngorongoro ni moja ya maeneo ya kipekee duniani yenye urithi wa utamaduni, historia, kibiolojia na kiikolojia. Ni eneo pekee ambapo binadamu, wanyama pori na mazingira ya asili wanaishi kwa pamoja na uwiano wa aina yake, na watu wengi wamekuwa wanashangaa, wageni wengi wanajiuliza, hivi kweli wanaishi binadamu wanaishi nao kwa aina yake? Kwa hiyo miaka mingi hifadhi ya Ngorongoro imeendelea kuwa kivutio kikubwa cha utalii, na ninawapongeza sana wizara yako kwa kupata awadi nyingi, hata kwenye makabati hazikai, zimeshajaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo iwe chachu ya kuendelea kuitangaza Ngorongoro kimataifa, kuimarisha miundombinu ya utalii na kuwashirikisha wananchi Hasa jamii za wanaoishi ndani ya na kuzunguka hifadhi katika kulinda rasilimali ambazo kwa manufaa ya taifa letu. Na ninawapongeza sana kwa hili, nimeona muko karibu kiasi gani na wadau wenu wanaowazunguka na mipango mizuri ambayo mmeandaa kwa ushirikiano kwa ajili ya kuishi vizuri na waliotuzunguka. Naomba niwaalike wadau wote mlioko hapa, mliokuja katika siku hii muhimu, wawekezaji, mabalozi, mashirika ya kimataifa, wadau wa sekta binafsi, mashirika ya serikali, tushirikiane katika kuendeleza sekta hii ya utalii kwa kuvumbua fursa mbalimbali ambazo sisi wenyewe tunajifanyia kama wajasiriamali. Tujiunganishe mnyororo wa thamani, tujilinganishe na sehemu ya utalii ili tuweze kufaidika nazo. Tunatambua jitihada zinazofanywa na serikali kupitia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na ndio maana TanTrade kama taasisi muhimu katika kukuza biashara tumeona vyema kuwa na siku hii ili kuitangaza, kuiendeleza tasnia ya utalii ndani na nje ya nchi katika hali endelevu na kukuza biashara. TanTrade itaendelea kutoa ushirikiano wake katika kukuza sekta ya biashara ya huduma nchini ikiwa pamoja na utalii kwa ushirikiano na taasisi zote kuwezesha tasnia hii. Tunasema tuko pamoja. Wadau wote mnakaribishwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kuweza kuendelea kushirikiana kukuza tasnia zetu ya biashara, kuongeza mnyororo wa thamani.